Wengi wao wamenishtumu mimi, wameongea mwanamke mchafu, mwanamke hivi na hivi, ushanielewa? Kwa sababu hawajui maisha ninayopitia mimi. Lakini watu wanaojua maisha hasa ninayopitia mimi walibadilika, akaanza kunilaumu, je, ningeuliwa ingekuwaje? Lakini ikabidi sasa mimi nimtafute tena kiutu uzima, ikiwa yeye mtu mzima na mimi yeye mtu mzima na mimi mtu mzima, nikaanza kumuelezea jinsi ilivyokuwa.
Matumaini yangu u mzima wa afya, ambapo tumekutana tena kupeana taarifa na habari mbalimbali ambazo zinaendelea kujitokeza ama kutokea kwenye jamii yetu. Cha muhimu, kama huja subscribe na ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, basi hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe ili uwe mwanafamilia hai na ujihakikishie kutokupitwa na habari zetu kila siku ambapo tutakuwa tunakuwekea mbele yako. Ni mama yetu ambaye pengine anaweza tosha kabisa kuwa mshenga, tosha kabisa kushauri, tosha kabisa kuongoza kaya fulani. Hivyo anaenda kutupa janga ambalo amelipitia baada ya kuwa yupo kwenye harakati zake za kutafuta ugali. Cha muhimu tumsikilize, lakini kama hujasubscribe basi hakikisha umesubscribe. Mama yetu, shikamoo.
Marahaba, habari za kwako?
Nzuri, pole na majukumu.
Asante. Karibu.
Asante. Waongezee sauti kidogo watazamaji wangu. Tumeshakaribia, kwanza tunashukuru kwa ukarimu wako.
Sawa. Ndio.
Hii fumanizi ambayo umetuambia imetokea ni kweli au watu wanasingizia ili tu wakuchafue kwa sababu una familia na nini? Yaani ni kweli au sio kweli?
Kiukweli kumuogopa Mungu, fumanizi ndio la kweli. Ila la kweli, ila pia sikukusudia iwe hivyo. Ila maisha. Maisha ndo amefanya hivyo, sikukusudia iwe hivyo. Ndio.
Kwa hiyo tuseme ni changamoto za maisha ambazo zimekupelekea ufanye hivyo.
Ndio. Changamoto za maisha ya hapa na pale, kupambana. Ukiangalia mtu una watoto wanasoma, una maisha mengine. Kwa hiyo ndio hivyo yani. Imetokea hivyo. Basi yani kusamehe, yani kusameheana tuseme.
Mtazamaji, ni mkasa ambao wakati huu anaenda kutuambia na utaenda kuyajua mengi usiyoyajua. Ameshaomba radhi, kwa hiyo tusimtukane wala tusimseme vibaya kwa sababu ameshaomba radhi, lakini cha muhimu tunataka tu leo atupe ukweli wa scenario au namna ambavyo mapito hayo aliyopitia ameweza kupitia. Kifupi umetuambia mna watoto zaidi ya watano, yani sita huko, si ndio?
Ndio, na watoto sita.
Yaani ninachotaka kumaanisha kwamba wewe umri wako kidogo ni mkubwa, na nafahamu kwamba una njia nyingi sana za kusolve matatizo ukiachana hili ambalo limejitokeza la fumanizi. Kwa nini uliamua kuwa na mwanaume mwingine ikiwa kuna njia zingine nyingi sana za kupata pesa?
Yaani kiukweli kama kuhusu kutafuta pesa, mimi ni mtafutaji, ni mama mmoja mhangaikaji sana. Ushanielewa eh? Kutokana na maisha ya ndani mimi na mwenzangu, baba watoto wangu au mume wangu. Mwenzangu yani yeye kiukweli, yani sijui niseme sio mfanyaji kazi, sijui niseme yani sio mtu alokuwepo na riski yani. Yaani vitu vyote napambana mimi kama mama kuhusu watoto, mambo kula, shule mimi, kwa napambana kwenye biashara zangu kuna huku mikopo. Sasa yani hili ni inaona kukuta mtu kuna kitu labda unakuwa unadaiwa, alafu kwenye mambo ya biashara zako hayajawa kukua sawa. Kwa anapokuja mtu anapokutia kishawishi cha pesa, afu kiangalia wewe una uhitaji wa ile kitu, ndio unajikuta tu unaingia katika jambo kama hili hapa, na ndo nimeingia mimi, na ndo hapo imekuja imetokea mistake, ndo hivyo. Lakini yote kwa sababu ya uhitaji wa pesa kwa ajili ya watoto.
Baada ya ile scenario, mtazamaji wangu, video nitakuonesha ya scenario ya fumanizi ambavyo ilikuwa. Watu wanacho doubt na kudai kwamba ni kibaya, kwa nini ulimleta yule mwanaume nyumbani ikiwa kuna sehemu nyingi sana za kukutana? Ndio kitu ambacho watu wana doubt. Kwa nini ulifanya hivyo? Labda ulitaka ile hela ya guest pia akupe, au ni nini ambacho kilipelekea, au dharau tu kwamba mwanaume mwenyewe hana hela, acha nimlete huyu nyumbani?
Kwa kusema dharau, sijawahi kudharau, ila yani kitu kingine nilikuwa naumia. Kwa sababu yule mtu alikuwa ananisaidia, ila kikubwa afu kingine sikuwahi kumwambia kama nina mume, ushanielewa. Kwa siku akaniambia tunahitaji kuja nyumbani kwako nikuone wewe na watoto zako. Sawa, ndo kweli nikamruhusu kwa sababu nikajua kwa muda ule pale mume wangu atakuwa hayupo. Ndio maana nikamleta. Na najua huyo mtu nikikutana naye mimi sikosi hela, afu mimi nina uhitaji. Kwa hiyo nikamwambia sawa njoo, nikajua kwa muda ule pale yule mwenzangu hawezi nini kuwepo. Lakini sikujua kama alirudi tu mwenyewe au alitonywa na mtu, sikujua.
Hapo hapo kwanza umetuambia huyo mwanaume alikuwa anakuhudumia. Wewe ni mume wa, I mean ni mke wa mtu. Umetuambia alikuwa anakuhudumia vitu mbalimbali. Kitu ambacho nataka kufahamu, alikuwa anakuhudumia kama I mean mke wake, si ndio?
Yaani niseme ndo hivyo kwa sababu nilivyokutanaga naye hatuna muda mrefu sana, ila yani toka niwe naye tuna kama mwezi, lakini toka nilivyokutana naye ni kwamba tu mimi ni mama mwenye watoto wangu na mimi mume wangu nilimuongopea tu mume wangu kwamba amefariki.
Mna muda gani?
Ushanielewa eh?
Yaani ulimwambia kwamba mume wangu, mimi na watoto kweli na mume wangu alifariki.
Nilimwambia watoto wangu mume wangu amefariki na watoto, kwa hiyo mimi ndo mama, mimi ndo baba kwa watoto wangu.
Mimi ndo baba.
Kwa hiyo yeye alisema mimi nafanya kazi, uwezo wangu wa kukupa kila siku pesa ya kupambana kuhusu watoto wako nitakugea kiasi fulani. Nikasema sawa. Kwa hiyo ni mtu ambaye kuanzia ile siku tulokutana akawa ananipa ile kiasi alichokisema. Siku akisema hana, najua kweli, lakini kile kiasi alichokuwa ananipa hakikizi mahitaji ya kuendelea kwa watoto. Lakini mume wangu wenyewe pia aliwezi hilo swala, yani aliwezi, lakini kwa mimi nikawa nalizika nacho kutokana mwenye watoto wake tu haliwezi. Je, huyu mtu baki tu amekuja ameliweza hili, kwa nini nisishukuru? Kwa hiyo nikawa nashukuru. Kwa hiyo nikawa kidogo kuna majukumu fulani yamepungua kiupande fulani, ushanielewa eh? Na ndo maana siku hiyo aliniambia nahitaji nije kwako kupajua, kwa sababu kila siku tutakutana mbali mpaka lini, ushanielewa eh?
Lini?
Na mimi pia watoto wako siwafahamu, nahitaji niwafahamu kwa sababu sisi ni binadamu. Nikamwambia basi sawa. Kweli amefika nyumbani, na alipofika nyumbani sikupanga, yani watoto hakukuta. Kwa hiyo sikupanga kwamba eti kusema yani aje sijui pale labda yatokee matukio kama yale, sikupanga. Nia yangu nilijua tu atakuja, tutaongea, kama watoto watafika pale nitamuonesha tu, then ataondoka. Lakini amefika pale, ukiangalia kama watu ndo vile mshawahi kushirikiana, tukajikuta tu tumekutana vile, basi ndo ikatokea hivyo.
Mtazamaji, ujue pesa zilivyo bwana, zinanunua utu na vitu vingine. Sometimes pesa inanunua heshima. Pesa inanunua heshima, pesa inanunua vingi sana. Kwa hiyo inawezekana pia heshima iliuzwa. Mpaka hapo kwa naomba nikupe pole.
Asante, asante sana.
Yeye ilivyotokea ile scenario ambayo ilitokea, alibadilika au alijua ni kawaida masuala ya kibinadamu?
Nani, mume wangu au huyu nilokutwa naye?
Huyu ambaye mwenye pesa ambaye waga anakuhudumia.
Lazima abadilike kwa sababu nilifanya uongo mwingi. Kwa alibadilika, akaanza kunilaumu, je, ningeuliwa, ingekuwaje? Lakini ikabidi sasa mimi nimtafute tena kiutu uzima, ikiwa yeye mtu mzima na mimi yeye mtu mzima na mimi mtu mzima, nikaanza kumuelezea jinsi ilivyokuwa. Yaani tumeongea mengi. Kwa hiyo kikubwa alichoniambia, kama ni kweli mumeo ni wa aina hiyo, fanya mpango wa kutoka kwake.
I mean uachane naye.
Ehe, fanya mpango wa kutoka kwake kama ni kweli wa aina hiyo. Basi kama si kweli, kasema hataweza tena kuwa na mimi.
Familia.
Karidhika na watoto wangu, karidhika na watoto wangu, kasema yeye hana shida, kwa sababu kikubwa alichoridhika sana, kaona mimi ni mpambanaji, yani sijaweka lile tegemezi la moja kwa moja. Yani amekuwa kama tu ni mtu wa kunisaidia tu, lakini mimi mwenyewe pia napambana juu ya watoto wangu, kwa hiyo ananisaidia kipande fulani tu.
Kwa hiyo kiufupi ni kama anakusupport.
Ananisupport kiukweli, namshukuru Mungu ananisupport.
Ikitokea amekwambia bwana, huyo mume wako kama vipi, achana naye, njoo kwangu, njoo na wanao, upo tayari kumpoteza mume wako ambao umeshazaa watoto 6?
Yaani hapo hilo swala ameniambia na ndo mpaka sasa hivi nipo yani kwenye sielewi, ndo nazidi kutafuta hata kila mtu unayeongea naye na kushauri la kwake. Mwingine anakushauri huyo umezaa naye, watoto wao watahangaika, lakini ipo siku. Mwingine anakushauri wewe atabadilika mumeo, baki na yani nashindwa kuelewa. Mwingine anasema ananiambia toka tu, na mimi mwenyewe pia nafsi yangu yani kwenye kutoka natamani, kwa sababu yani huyu mume wangu huu mwaka sijui niseme huu wa nne napambana mwenyewe. Yani yeye kuna muda anaamka tu asubuhi anakudai chai na kata hajakuachia pesa.
Hapo hapo turudi nyuma kidogo, nataka tupate tufahamu kitu kidogo. Kwa tafsiri hiyo, miaka kadhaa ya nyuma maisha yenu hayakuwa mabaya, yalikuwa tu mazuri ambayo mlikuwa mna kila kitu kinakuwa vizuri kinatoka kwa mume wako, si ndio?
Yani kiukweli huyu mtu mimi hapa nilitokea kumpenda sana. Ushanielewa eh? Yaani mimi na yeye mimi ndo nilitokea kumpenda sana. Kwa hata kwenye mahusiano yetu ya kawaida kabla hata ya kuwa wanandoa. Yaani alikuwa sio mtu yule wa kusema anatoa eti pesa yake nyingi ya kupitiliza. Hapana. Kwa mimi nililizika tu na ile hali kutokana na mimi mwenyewe nilikuwa mfanya biashara zangu, ushanielewa eh? Nililizika tu hivyo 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 hivyo, lakini sasa ile hali ndo ikawa inaendelea kuzidi. Hasa yani ndo nasema tokea hiyo tuseme miaka 4 ndo ikawa ndo imekuwa sasa too much sasa. Yaani yeye hajali kuhusu kwenda kokote, hajali.
Kitu ambacho natamani labda yeye hana confidence nyingi ya kwenda kuomba labda kazi sehemu. Ulishawahi labda kupata sehemu kibarua ukamwambia mume wangu jishikize hapa maisha yaweze kwenda, akazingua, au haujawahi kufikiria hiyo wala hiyo ulifanya pia?
Nilishawahi akaenda sehemu, sababu nilimwambia kama huko kazi zingine labda zimeshindikana basi ingia hata viwandani. Alienda kiwandani, alifanya siku 3, kile kiwanda kilikuwa kinalipa 10,000 kwa siku. Kwa ndani ya siku 3 tuseme si 30,000, lakini sikuwahi kuiona hata 100 yake. Na kisha hapo akaachana pia na hiyo kazi. Akaachana na hiyo kazi. Akaenda yani kiufupi tu sio mtu mpendaji wa kufanya kazi. Yani niseme tu kweli sio mpendaji wa kufanya kazi.
Kingasti wanasema. Sasa kitu ambacho natamani kufahamu, kitu ambacho yani wewe bado unampenda ila majukumu ndo yanapunguza upendo, si ndio?
Ndio.
Ina maana isingekuwa familia still mahaba ungekuwa nayo kwake kama kawaida.
Yani ndo hivyo, moyo bado upo kwa mume wangu. Lakini sasa mambo mengine nitajikimu vipi? Afu kuna watoto, yani siko mwenyewe, kuna watoto. Na unajua watoto wana mahitaji mengi, na ndo vile tulifanya pupulu papala, yani tukawa tumezaa watoto wengi.
Ulimpenda, unataka kumzalia kabisa haraka haraka.
Ndio tumezaa watoto wengi. Sasa lakini ndo hivyo sasa kipato kinakuwa, yani nimejitahidi kuongea naye, lakini sasa ananikuta mpaka ananiingiza kwenye hivyo vishawishi. Yaani hivyo, yani mpaka sasa hivi nashindwa hata kuelewa nini nifanye.
Tumezungumzia upande wa mwanaume huyu ambaye alikuwa ni mchepuko. Nataka kwa upande wa mume wako, baada ya kuona ile scenario, I mean ile hali, aliongea vipi au alijiona mnyonge kwa sababu hana kitu?
Yani yeye ni kapaniki, tena kapaniki huwezi jua kwamba ni huyu mtu ambaye sio kusema labda hatoi hela ndani.
Hasira za maskini.
Yani kapaniki tena vibaya mno hata kuliko hata yule mwenyewe anayetoa pesa yake nilomuongopea. Yani kapaniki vibaya mno tena mpaka nakufika na kusema basi kama vipi hivi na hivi. Lakini baada ya kubembelezana bembelezana nikabidi tu nimwambie tu ukweli, nikamwambia shida zote ni wewe. Shida zote ni wewe kwa sababu hutaki kuhangaika, shida zote ni wewe. Jaribu kuhangaika unaone kama mimi sina huruka hizo, lakini ndo unaniingiza kwenye nini? Kwenye majaribu. Mimi sio mchafu wa kufikia hivyo, lakini majaribu yanakuwa ni mengi sababu watu wanakuwa na mahitaji mengi. Mimi peke yangu nani? Mimi peke yangu siwezi. Na ndio maana ikawekwa mke na mume ndani, mali muwe wawili, msaidizane. Ushanielewa? Lakini sasa mimi nakuwa peke yangu sitaweza. Kwa ndio maana mimi nikatafuta tena upande wa pili wa kupata kunisaidia. Mimi nikamuelezea kabisa huyo mtu ndio anayesaidia watoto zako, ndio anatoa hela za shule watoto zako. Kwa hiyo sasa sijajua mwenyewe utasema nini. Kwa hiyo yani sasa hivi nimemwachia mashauri kichwani mwake yeye. Akae ajifikirie kama imemuuma kweli. Atakaa, atajua nini nifanye kwa sababu nimemwambia kabisa hii yote ni kwa sababu shida za kweli. Kwa kama itamuuma kweli anaweza akajitahidi. Kama haijamuuma ndo tutamwangalia hapo.
Mtamwangalia vipi kwamba unataka kumwacha? Yaani wewe, mimi nataka tuliweke sawa hili kwa ajili ya mtazamaji.
Mtazamaji, pia unaweza kuweka comment yako hapo chini kwa haya mapito mazito ambayo mama yetu ameyapitia, kwamba unahisi maamuzi ambayo ameyafanya sahihi. Wewe sasa hivi unamtaka au haumtaki?
Swali,
Ikiwa bado atakuwa sio mwachaji kodi mezani.
kama atakuwa sio mwachaji kodi, kwa kweli mimi nitashinda kwa sababu umri unaenda. Umri unaenda na tumepata watoto wengi. Umri unaenda, watoto wanahitaji mahitaji mengi na sisi wenyewe tunafika muda tutakuja tukae chini sasa, inabidi sasa ule muda ambao tutachoka sisi tutasaidiwa na nani? Kama
Kwa hiyo upo tayari kumbwaga sasa?
nitashindwa.
Utashindwa vipi? Mimi sijaelewa. Yaani kwamba mimi nashindwa kuelewa. Yaani utashindwa, utamwacha au utafanya nini? Au utamwachia watoto hapo hapo akomae nao?
Yaani sasa kama baba ambaye we mwenyewe upo anashindwa kuhudumia watoto, ukimpa watoto atahudumia watoto kweli?
Atawaua.
Kuna mama gani ambaye atakayekubali alee watoto wa kufikia? Baba hatoi pesa, kwa alee mume alee na watoto wake. Mama gani atakayekubali? Hakuna. Kwa mimi kama nitachukua hayo maamuzi ya kusema mimi niondoke nende zangu, nitachukua na watoto wangu.
Baada ya fumanizi, jamii imekuweka katika kundi gani? Yaani jamii imekuona wewe ni mtu wa aina gani?
Unajua maisha, kila mtu anavyoishi ana siri zake katika maisha yake. Sijawahi kuweka eti kwamba niki public kwamba jamani mimi mwenzenu mume wangu hivi hatoi pesa. Sijawahi kuweka hilo wazi na hakuna eti majirani zangu wanaofahamu, ushanielewa eh? Sasa mimi ni mwanamke, siruhusiwi kutoa siri za ndani kwangu. Kwa hiyo wengi wao wamenishtumu mimi, wameongea mwanamke mchafu, mwanamke hivi na hivi, ushanielewa eh? Kwa sababu hawajui maisha ninayopitia mimi. Lakini watu wanaojua maisha haswa ninayopitia mimi
Wameona una haki tu.
wanaona yeye kazidi yule mwanaume ni haki yake kufanyiwa hivi. Lakini wasiojua lazima watanishtumu. Lazima watanishtumu. Kwa sababu kama ndugu zangu wengine wamelisikia hili swala. Wengine wamesema, lakini wengine wanasema jamani sasa itakuwaje? Lakini yani hawapo upande wangu mimi sana, hawapo upande wangu, mara wengine lakini naye kazidi. Lakini hivi kwa mtu yani ndio hivyo.
Mara ya mwisho kwenda kuswali ama kusali, namaanisha ibadani ni lini? Achana kusali nyumbani, yani kwenye majengo ya ibada ni lini?
Yaani tuseme hapa mimi Jumapili iliyopita
Ulienda. Ulitubu hilo.
nitatubu na nishaanza kuongea na Mungu wangu, nitatubu na nishaanza kuongea na Mungu wangu anisamee. Ila sasa ndo yani kikubwa huyu mume wangu angefunga hata upeo wake wa akili kidogo.
Mume wako pia waga anaenda ibadani?
Anaenda. Yaani anaenda, sio kwamba mwendaji ile mara kwa mara. Ila siku tu unaweza ukaongea naye tu akaenda.
Wewe ni Mkristo au Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Ulishawahi kukutana na mtu ambaye anaongoza kanisani aidha akae na mume wako aweze kumwelekeza maisha yanavyohitaji?
Kwa mtu wa kanisani sijawahi, kwa sababu huyu sio kwamba eti kusema labda ana, yani niliwahi kwenda tu mwenyewe tukawa tu yani tukawa tu tunafanya tu maombi bila yani kumshirikisha yeye. Ushanielewa? Kwa sababu pia nilishawahi kuongea na yeye babake mdogo, nikamuelezea kwa akaanza kuniambia unanidhalilisha, unafanya hivi, unafanya hivi, ushanielewa eh? Kwa hiyo nilichokifanya kama nilivyokuwa nilivyoenda kule kanisani kuongea na mtumishi, nilimwambia tu, akaniambia basi tufanye maombi kwa ajili yake, itakuwa labda ana mapepo. Ndio tukawa tunafanya maombi mara kwa mara, lakini sijampeleka eti yeye kusema labda nikaongea pale na mtumishi, hapana.
Mtoto wa kwanza ana miaka mingapi?
Mtoto wangu wa kwanza na miaka 18.
Ulienda haraka?
Eh?
Ulienda haraka?
Nimepitisha pitisha kupitisha miaka mitatu miwili hivi, sikupitisha kidogo.
Yote yaliyotokea tatizo ni pesa. Unahisi ukifanyiwa kitu gani mambo yako kidogo yatakuwa na wafadhali
Nikifanyiwa kitu gani? Yani kama hapo sijakuelewa.
ili familia iweze kutulia, yani masuala mazima ya pesa, labda biashara, mtaji au upewe pesa kama pesa, unahisi ukifanyiwa kitu gani nafsi yako itatulia?
Yaani kiukweli kwa hapa biashara ninayofanya bado msingi wake sio mkubwa sana, kwa sababu si unajua unafanya biashara unapata pesa, bado kuna matumizi ya watoto kama unavyojua siku hizi mashuleni. Yaani watoto pale watatu wazima, watatu wanne wote wako msingi. Kwa hiyo unakuta mtoto huyu mara sijui kuna hela chakula, sijui kuna hela mitihani, kuna hela nini. Kwa hiyo unakuta hata msingi hata kama ulikuwa unataka kutanuka lakini unashuka.
Unashuka kwa sababu kila siku, yani mimi kila siku pesa ya shule inaweza katimia sio chini ya 8,000, 9,000. Yani hela ya shule
Nauli nini. Kwa hiyo ufanyiwe nini? Yaani natamani watu waweze kufahamu na pengine wanaokusikiliza wale ambao ni wakarimu wakufanyie kitu gani?
Mimi natamani ningeongezewa msingi
Wa shilingi ngapi?
Ningepata hata kama ningepata hata 500,000 au 600,000 nifungue sehemu ya mgahawa. Sababu na mimi mwenyewe pia nashona shona vikofia, kwa hiyo ningekuwepo na sehemu ya mgahawa wa chakula. Alafu na hii mambo yangu ya kushona shona hivi vikofia, vitambaa, ningekuwepo navyo pia ningemshukuru Mungu.
Tunashukuru sana basi, nadhani hadi tunavyoendelea kufika kwako vingi tutaviwasilisha na vingi tutaongea.
Sawa, asanteni.
Mtazamaji, umesubscribe? Kama hujasubscribe basi chini ya video hii hakikisha maneno yameandikwa subscribe. Binafsi nakupenda na nikutakie siku njema sana rafiki yangu. Bye bye.